My beloved brothers and sisters, I'm so grateful for the privilege to address you from Africa.
Wapendwa kaka na dada zangu, ninayo furaha kuwahutubia kutoka Afrika.
It is a blessing to have technology today to use it in the most effective way to reach out to you wherever you are.
Ni baraka kuwa na teknolojia siku hizi na kuitumia katika njia iliyo sahihi kabisa kuwafikia nyote popote mlipo.
In September 2019, Sister Mutombo and I, while serving as leaders of the Maryland Baltimore Mission, the privilege to visit some church historical sites in Palmyra, New York, while attending the Mission Leadership Seminar.
Mnamo Septemba 2019, Dada Mutombo na mimi, wakati tukihudumu kama viongozi wa misioni ya Maryland Baltimore, tulipata bahati ya kutembelea baadhi ya sehemu za historia za kanisa huko Palmyra, New York, wakati tukihudhuria semina za uongozi wa mission.
We ended our visit in the sanctuary.
Tulimalizia matembezi yetu katika kijisitu kitakatifu.
Our intention in visiting the sanctuary was not to have a special manifestation or vision, but we did feel God's presence in this Our hearts was filled with gratitude for Smith.
Nia yetu katika kutembelea kijisitu kitakatifu haikuwa kupata udhihirisho maalum au ono, bali tulihisi uwepo wa Mungu katika sehemu hii takatifu. Mioyo yetu ilijawa na furaha kwa ajili ya Nabii Joseph Smith.
On the way back, Sister Mutombo noticed that I had a big smile while driving.
Wakati tukirudi, Dada Mutombo aligundua kwamba nilikuwa na tabasamu kubwa wakati naendesha.
So she asked, "What is the reason for your excitement?"
Kwa hiyo aliuliza, nini sababu ya msisimko wako?
I responded, "My dear Natalie, the truth will always triumph over evil, and darkness will not continue on earth because of the restored gospel of Jesus Christ.
Nilijibu, mpendo wangu Nathalie, ukweli utasimama daima dhidi ya uongo, na giza halitaendelea duniani kwa sababu ya Injili ya urejesho ya Yesu Kristo.
God the Father and Jesus Christ visited the young Joseph Smith to bring to the light what was hidden,
Mungu Baba na Yesu Kristo walimtembelea Joseph Smith mdogo kuleta katika mwanga kile kilichokuwa
WhatsApp. I that
so we may receive the knowledge of things as they are, as they were, and as they will be.
kimefichwa, ili tuweze kupata ufahamu wa mambo kama yaliyo, kama yalivyokuwa na kama yatakavyokuwa.
After almost 200 years, many still seek the truth needed
Baada ya takribani miaka 200, wengi bado wanautafuta ukweli
if he were there, he's
to be free of some
unaohitajika kuwa huru dhidi ya
gonna be
traditions and the lies that the adversary spreads throughout the world
baadhi ya tamaduni na uongo ambao adui husambaza. Wengi wanafumbwa na
I asked him if he would like
and our enterprise.
macho na hila za ujanja wa
to.
Craftiness of man.
mwanadamu.
In his epistle to the Ephesians, Paul taught, "Awake, thou that sleepest, and arise from dead, and Christ shall give thee the light."
Katika barua yake kwa Efeso, Paulo alifundisha, amka ninyi mliolala na muamke kutoka katika wafu, na Kristo atawapa ninyi mwanga.
The Savior promised that be the light unto all
Mwokozi aliahidi kwamba atakuwa mwanga kwa wale wote wasikiao maneno yake.
I said, would you like to apply for a job at Deseret Industries?
35 years ago,
Bonjour, David.
Miaka 35
Hello, Alex.
we were blind
Bien.
iliyopita, wazazi
You okay?
were desperately seeking
pia walikuwa vipofu
Yes, that's very good.
to know the truth.
na kwa kukata tamaa
And I sent him this.
They were
You need to
wakitafuta kujua
concerned about whom
visit Lauren at Deseret
ukweli,
to find.
Industries today to apply
na walikuwa na shauku kuhusu wapi
My parents were both born
for a job.
wageukie kutafuta ukweli.
in the village
Today, not tomorrow,
Wazazi wangu wote
where
not next week,
walizaliwa
traditions
today.
kijijini
were
Gave him the address,
ambako tamaduni zilikuwa
rooted in everyday lives
and I need work authorization information.
zimejichimbia katika maisha ya moja moja na familia.
Would you like to meet?
They both left village when they
Would you like
Wote walitoka kijiji
were young
to meet me?
walipokuwa bado vijana
and came to the city.
Would you like me to meet you there?
na kuja mjini wakitafuta maisha mazuri.
I told him. I sent it in French, and I sent
Married
Walioana na kuanza familia katika njia ya kweli.
that also on WhatsApp.
very modest way.
And
We were almost 8 people in a small house.
Tulikuwa takribani watu 8 katika nyumba ndogo.
My parents, my
Wazazi wangu,
I can't.
sister I,
dada zangu wawili na mimi,
Can you talk French to him?
and cousin who lived with us.
na binamu aliyekuwa akiishi na sisi.
I was wondering if we were truly a family, as we were not permitted to
Nilishangaa ikiwa tulikuwa kweli familia, kwani hatukuruhusiwa kukaa meza
I can't.
have dinner at the same
moja wakati wa
Well, I don't know
table with us.
kupata chakula cha jioni na wazazi wetu.
because it's recording.
Dad returned from work.
Baba yetu alipokuwa akirudi kutoka kazini, mara tu alipoingia ndani ya nyumba, tulitakiwa kutoka na kwenda nje.
As soon as he entered the house, we were asked to leave and to go outside. Our nights were very short, as we could not sleep because of the lack of harmony and true love in our parents' marriage.
Usiku ulikuwa mfupi kwetu, kwani hatukuweza kukutana.
Our home was not only small in size, but it was a dark place.
Nyumba yetu haikuwa tu sio ndogo, bali pia ilikuwa sehemu ya giza.
Before meeting missionaries,
Quiet mode, is it?
Kabla ya kukutana na wamisionari, tulihudhuria katika makanisa
we attended different churches every Sunday.
It's a phone
mbalimbali kila Jumapili.
It was clear that our
is ringing, so I didn't hear it.
Ilikuwa wazi kwamba wazazi wetu walikuwa wanatafuta si kitu ambacho dunia isingeweza kuwapa.
parents were seeking for something that they This went on until we
Hii iliendelea mpaka
Oh, that's a little.
Elder and Sister Hutchings, first senior missionary couple called to serve in Zaire, known today as DR of Congo or Congo Kinshasa.
tulipokutana na mzee na dada Hutchings, wamisionari wa kwanza wanandoa walioitwa kutumikia katika Zaire, ijulikanayo kwa sasa kama Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo au Kongo Kinshasa.
When we started meeting with these wonderful missionaries, who were truly like angels that came from God, I noticed that something started to change in our family.
Tulipoanza kukutana na hawa wamisionari wa ajabu ambao walikuwa kama malaika waliokuja kutoka kwa Mungu, niligundua kwamba kuna kitu kilianza kubadilika katika familia yetu.
After baptism, we truly started to progressively have a new lifestyle because of the restored gospel.
Baada ya ubatizo, kiukweli tulianza kuwa na mwendeleo wa mfumo mpya wa maisha kwa sababu ya Injili ya urejesho.
The words of Christ began to enlarge our souls.
Maneno ya Kristo yalianza kupanua mioyo yetu, yalianza kuangazia uelewa wetu, yalikuwa matamu kwetu.
They began to enlighten our understanding and became delicious to us, as the truth that we received were discernible and we could see the light.
Kulingana na ukweli tulioupokea, yalikuwa ya hekima na tuliweza kuona mwanga, na mwanga huu uliendelea kuwa angavu na angavu kila siku.
This light grew brighter and brighter every day. This understanding of the why of the gospel was helping us to become more like the Savior.
Uelewa huu wa kwa nini wa Injili ulikuwa unatusaidia sisi kuwa zaidi kama Mwokozi.
The size of the home did not change, neither did our social conditions.
Ukubwa wa nyumba yetu haukubadilika, hata hali zetu za kijamii, ila nilishuhudia mabadiliko ya moyo kwa wazazi wangu kadiri tulivyosali kila siku, asubuhi na jioni.
But I witnessed a change of heart in my parents. As we prayed daily, morning and evening, we studied the Book of Mormon, we held family evening, we truly became Every Sunday,
Tulijifunza kitabu cha Mormoni, tulifanya jioni ya familia, hakika tukawa familia.
Kila Jumapili tuliamka saa 12 za asubuhi kujiandaa kwenda kanisani, na tuliweza kusafiri kwa masaa kuhudhuria mikutano ya kanisa kila juma bila kunung'unika. Ilikuwa ni hisia nzuri kushuhudia. Sisi ambao awali tulitembea katika giza, tulifukuza giza kutoka miongoni mwetu na kuona mwanga mkuu. Nakumbuka siku moja nilipokuwa siko tayari kuamka mapema asubuhi kwa ajili ya sala ya familia, nilinung'unika kwa dada zangu, hivi hakuna kitu kingine hakika tunaweza kufanya katika nyumba hii? Kusali, kusali, kusali tu. Baba yangu alisikia maoni yangu. Nakumbuka alichokifanya, alivyonifundisha kwa upendo lakini kwa uthabiti.
I just sent a text to Charity.
Kwa muda utakaokuwa katika nyumba hii utasali, sali, sali.
She hasn't replied. You want to her?
Maneno ya baba yangu yalisikika kila siku masikioni mwangu.
See what she says about this.
Unafikiria dada Mutombo na mimi tunafanya nini kwa watoto wetu? Tunasali, sali na kusali. Huo ndio urithi wetu. Mtu aliyezaliwa kipofu na alinyanyuliwa na Yesu Kristo baada ya kuzongwa na majirani na Mafarisayo alisema, mtu yule aitwaye Yesu alifanya tope, akanipaka machoni, akaniambia, nenda katika bwawa la Siloamu ukanawe.
Yeah, it's actually from Kinshasa, I think. Yeah, capital.
Basi nikaenda na kunawa, nikapata kuona.
Speaking in general conference in English.
Kitu kimoja ambacho nafahamu ni kwamba nilikuwa kipofu na sasa naweza ona.
Well, he's of the
Nasi pia tulikuwa vipofu na sasa tunaweza kuona.
the other forms of the church conference.
Injili iliyorejeshwa imesaidia familia yetu tangu wakati huo. Kuelewa kwa nini za Injili kumebariki vizazi vitatu vya familia yangu na itaendelea kubariki vizazi vingi vijavyo.
I just changed my church language to Swahili.
Yesu Kristo ni nuru ing'aayo gizani. Yeye ambaye humfuata hatatembea gizani, bali atapata nuru ya uzima.
This is the church broadcast, as if you were sitting in
Takribani mwaka kati ya 2016 na 17, watu katika mkoa wa Kasai walikabiliana na mkasa mbaya.
Congo. So I can put it on
Zilikuwa ni nyakati za giza kwa watu kwa sababu mgongano kati ya kundi za mashujaa ya kiasili na majeshi ya serikali.
It's about
Ghasia zilisambaa kutoka mji wa jimbo ya kati la Kasai mpaka jimbo kubwa la Kasai.
tools.
Watu wengi walikimbia kutoka kwenye nyumba zao kwa ajili ya usalama na kujificha vichakani. Hawakuwa na chakula wala maji au chochote kimsingi, na kati ya hao walikuwepo wanachama wa kanisa la Yesu Kristo la Watakatifu wa Siku za Mwisho katika eneo la Kananga. Baadhi ya waumini wa kanisa waliuawa na jeshi. Kaka Honore Mulumba wa Kigingi cha Ngaza katika Kananga na familia yake alikuwa kati ya watu wachache waliobaki wamejificha katika nyumba zao pasipo kujua pa kwenda, kwa sababu mitaa yote ilikuwa imegeuzwa uwanja wa kulenga shabaha.
After school party with disco light bulb.
Siku moja wanajeshi majirani waligundua uwepo wa kaka Mulumba na familia yake. Siku moja walikwenda nje kujaribu kutafuta mboga mboga katika bustani ya familia kwa ajili ya chakula. Kundi la wanajeshi lilikuja katika nyumba yao na kuwatoa nje na kuwaambia wachague kufuata maneno yao ya kijeshi au watauawa. Kwa ujasiri, Kaka Mulumba aliwaambia, mimi ni muumini wa kanisa la Yesu Kristo la Watakatifu wa Siku za Mwisho. Familia yangu na mimi tumemkubali Yesu Kristo na tuna imani katika yeye.
Oh, I can think.
Tutabaki waaminifu katika maagano yetu na tutakubali kufa. Waliwaambia, kama mlivyochagua Yesu Kristo, miili yenu italiwa na mbwa. Na waliahidi kurudi tena, lakini kamwe hawakuwahi kurudi. Na familia ilibaki pale kwa miezi miwili zaidi na hawakuwaona tena. Kaka Mulumba na familia yake walisimama katika mwanga wa imani yao. Walikumbuka maagano yao na walilindwa.
Jesus Christ
Yesu Kristo ni mwanga ambao tunapaswa kuushikilia hata katika nyakati za giza za maisha yetu. Unapochagua kumfuata Kristo, unachagua kubadilishwa. Mtu anayebadilika kwa ajili ya Kristo ataongozwa na Kristo, na tutauliza kama Paulo alivyofanya, Bwana, utataka mimi nifanye nini? Tutafuata njia zake, tutatembea kama yeye alivyotembea.
It's
Ninashuhudia yeye kwamba alikufa, alizikwa na kufufuka tena siku ya tatu na kupaa mbinguni, ili mimi na wewe tupate baraka za kutokufa na kuinuliwa. Yeye ni nuru, uhai na ukweli. Yeye ni dawa na tiba ya mvurugano wa dunia. Yeye ni kipimo cha ubora wa kuinuliwa, hata Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, amina.